Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amina. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipatia kusimama mbele yenu jioni ya leo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa wewe kuweza kufika mahali hapa ukiwa salama, na Mungu kukupatia nafasi hii ya kufika hapa ni neema ambayo sio wote wanaipata. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kikao ukifikiria hapa ni wangapi ambao sasa hivi wako nyumbani wametulia tu huko, tena hawana kazi ya kufanya, unakuta ni wengi. Lakini wewe Mungu amekuwezesha kufika hapa. Tena isitoshe ulikuwa na majukumu mengi, lakini umeahirisha, umefika. Hiyo nayo ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi jioni ya leo bila kuchelewesha tutaenda kujifunza somo letu. Na somo letu nililipa kichwa cha somo Tumaini Letu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jumatano huwa ni siku ya mafundisho. Kwa hiyo kuna muda naweza nikawa nauliza maswali, tunasaidiana kupeana mawazo kulingana na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa akitufundisha wote. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa kwanza tujue nini maana ya tumaini. Kama kuna mtu labda anaweza kutoa mawazo yake kwa jinsi anavyoelewa tumaini ni nini, anaweza akasema tumaini ni nini. Na wakaribisha. Ndiyo Merina. Amina. Mwingine ambaye anaweza kujaribu tumaini maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi ni kweli, unajua tumaini kuiweka katika namna, kila mtu anaweza akaweka kwa namna yake anavyoweza kufikiri. Lakini kwa jinsi nilivyoipa mimi maana ni ile imani ya kwamba jambo moja zuri litakuja kutokea au litatokea mbele. Kwa hiyo kuna ile imani unakuwa nayo ndani yako kwamba kuna jambo fulani litatokea mbele. Hutaangalia hapa katikati kuna nini kinaendelea, isipokuwa utaangalia mbeleni mbeleni kuna kitu gani kitakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo tumaini. Unakuwa una imani kwamba mbele, yaani sasa hivi jambo unalolipitia linaweza likawa ni jambo gumu, ama jambo unalolipitia linaweza likawa ni la kukatisha tamaa. Jambo unalolipitia linaweza likawa halina mwelekeo mzuri mbele yako. Lakini kwa sababu ya lile tumaini unakuwa unaamini kwamba kuna jambo jema mbeleni litakuja kutokea kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kujua maana ya tumaini, tujiulize swali jingine. Tumeshajua tumaini ni nini kweli, kwamba tumaini ni imani ya jambo jema ambalo litakuja kutokea mbeleni. Sasa baada ya kujua hivi, swali jingine la kujiuliza, je, hili tumaini sisi tunalihitaji? Je, tunalihitaji hili tumaini katika maisha yetu ya Ukristo? Hilo ni jambo la kujiuliza jingine, kwamba je, wewe kama Mkristo unahitaji kuwa na tumaini? Ndiyo mambo. Amina. Mwingine mwenye jibu tofauti na hapo. Sasa tukishajua kwamba kweli sisi Wakristo tunahitaji kuwa na tumaini, unaweza ukaanza kuwaza tena kwamba ndio tunahitaji tumaini. Tunahitaji tumaini la nini katika maisha yetu ya Ukristo? Hilo tumaini tunalihitaji kwa ajili ya nini? Kama kuna mtu anaweza kujaribu. Ndiyo Karo.
Tunalihitaji tumaini katika safari, yaani kwa ajili ya safari yetu ya kwenda mbinguni, kwamba tujue kwamba kuna kitu tunachokiendea itupe nguvu.
Amina. Tupe nguvu. Nilikuwa natafuta hilo neno. Mwingine ambaye anaweza kujaribu? Amina. Kwa hiyo tumaini kazi yake kubwa kwa Mkristo, tumaini linakupa wewe nguvu ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Tumaini linakupa nini? Linakupa nguvu ya kuendelea mbele. Sasa mara nyingi hili tumaini kweli linakupa nguvu ya kuendelea mbele, isipokuwa sasa mara tukileta katika hali tu ya kidunia, unaweza ukapata mifano mingi ya tumaini. Sababu tumesema tumaini ni ile imani ya kwamba jambo jema litakuja kutokea mbeleni. Kwa hiyo kwa sasa hivi inabidi nikaze mwendo ili nilifikie lile jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukachukulia mfano wa biashara hapa duniani. Mtu akiwa anataka aanze biashara, utakuta anamwaga hela nyingi sana hapo anapokuwa anaanza, na muda huo anamwaga hela, hajui kama kutakuwa kuna faida, isipokuwa tu ana ile tumaini kwamba siku moja ikija ikilipa hii biashara, aisee nitakuwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo mfano nahisi ni mwepesi unaoeleweka, si ndio? Kwa hiyo utakuta mtu anaweka hela nyingi, mamilioni ya hela. Sasa hapo hujui akifeli je? Anakuwa hana uhakika. Lakini sasa kwa sababu alishaona, aidha alimuona mtu mwingine ameweka akapata hela, kwa hiyo na yeye akajenga ile tumaini kwamba mbeleni na mimi nitapata hizo pesa. Kwa hiyo sasa hivi wacha tu niumie, anaamua kuweka hela zake hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumaini linakufanya wewe ufanye jambo vile ambavyo hukutegemea, kwa sababu ya ile nguvu ambayo unaipata kwa lile tumaini ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 13, some Mithali sura ile ya 13 na mstari ule wa 12. Hapa nataka tuone kwamba tumaini hili, mtu akiishia katikati katika tumaini anakuwaje, na ambaye atafanikiwa kulishikilia au kuling'ang'ania hilo tumaini mpaka mwisho atafikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mmoja asome hiyo Mithali 13 mstari wa 12.
Inasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Hapa tunamwongelea mtu ambaye aliweka tumaini lake kwamba mbeleni nitapata kitu fulani. Lakini hapa ndo niende kwa mfano ili tuelewane vizuri. Tunapoanza biashara, natolea mfano wa biashara kwa sababu najua watu wengi mna idea na biashara, biashara inaendaje, mnafahamu. Mtu anavyoanza biashara, kuna yule mtu ambaye anategemea nikianza biashara ikichelewa sana mwaka nimeshaanza kupata kurudisha hela yangu, faida naanza kuiona. Sasa utakuta kaanzisha biashara, amekaa mwaka hakuna faida. Anaanza sasa mwaka na nusu hamna faida. Lile tumaini lake linakuwa amelitarajia afu linachelewa kuja. Mwisho wa siku, kwa sababu hajang'ang'ania au hajalishikilia lile tumaini, unakuta kumbe angeendelea kung'ang'ania katika hilo tumaini kwa miaka miwili tu tena mingine, faida ingerudi kubwa sana. Lakini kwa sababu hajaishikilia lile tumaini, sasa anaanza kuona nilitegemea baada ya mwaka nitapata faida, lakini sasa hamna faida. Huu ni mwaka na nusu au miaka miwili sasa hamna kitu, anaishia kuachia. Sasa hapo ndo anasema kwamba kile ambacho tunakitegemea kikikawia kuja, moyo huugua. Mwisho wa siku mtu anaamua kuacha, anaondoka. Lakini hapo ukiendelea anasema bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale mtu ambapo alitarajia jambo fulani litokee katika maisha yake, alafu baada ya kulisubiri kwa muda mrefu na kwa maumivu makali, lile jambo likija kutokea kwake kama alivyotarajia, kwake yeye inakuwa ni mti wa uzima. Yaani anatiwa nguvu, anaimarishwa tena kwa ajili ya kuendelea mbele tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo hata maisha yetu ya Kikristo ndivyo yanavyokuwa. Mara nyingi tunapitia katika vitu vigumu. Tunapitia katika vitu vigumu, ndio maana kuna makanisani ukikaa unaweza ukasikia habari nyingi, mara kuna mtu mmoja tulianza naye vizuri, sasa hivi hayupo tena kanisani, ameacha wokovu, kaendelea na mambo yake huko.
Manake huyo mtu baada ya kukaa alitegemea labda, unajua kuna watu wengi, unajua kila mtu anakuja kanisani anakuwa na madhumuni yake akilini. Mwingine anakuwa na mawazo yake, amepiga picha kwamba nikienda kanisani jambo fulani na fulani itatokea. Sasa anapofika anaona linachelewa kutokea, anaanza kuona sasa mbona kanisani kwenyewe ndo yale yale tu, hamna lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nitolee mfano. Mwingine anakuja kanisani anategemea nikija kanisani nitaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa kanisani mwaka wa kwanza hakuna kijana aliyemchumbia, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, mwisho wa siku anaanza kuona miaka inaenda sasa, anaona anaamua kufanyaje? Bwana niachane na kanisani nikatafute huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vipi kama angetulia kwa Bwana, amsubiri Mungu kwa wakati wake ajibu? Mambo yangekuwaje? Mambo yangekuwa vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema Mungu wetu hawai wala hachelewi. Kwa wakati wake yeye anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilisema, sijui ni kwenye ibada ya Kiingereza, unajua majibu ya Mungu huwaga yanakuja na nguvu ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile ambavyo kama tena hasa kama hicho kitu ulikisubiri kwa muda mrefu sana, tena kwa maumivu makali, siku ambayo linakuja kutendeka hilo jambo, ndio hapa tunaanza kuona mtu anasimama mpaka machozi yanamtoka. Kwa nini? Tumaini lake lile, Biblia inasema tumaini halitayarishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini lile aliloweka kwa Mungu halijamwaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndo uzuri wa kutumaini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokosa tumaini, mioyo yetu nimesema inaugua, tunapokea ile tunaita, tunapokea kukata tamaa, kushindwa, unajiona kama vile mimi sina kazi tena yani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 29, nataka niwape mfano wa mtu ambaye hakukata, yani vile tumaini lake lilivyokuwa, pamoja na kwamba lile tumaini lake halikuwa vile, lakini aliendelea kuling'ang'ania katika lile tumaini lake mpaka likafikia katika malengo yake aliyokuwa ameyatarajia. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 29, Mwanzo sura ya 29 mstari ule wa 15 mpaka wa 28. Naomba mtu asome.
Mwanzo 29 mstari wa 15 hadi wa 18, neno la Mungu inasema mpaka 28, neno la Mungu inasema, Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure?
Mpaka wa 28.
Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake alikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, ni nini hii ulionitenda? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye. Nitarudia, timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu, naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona mfano wa Yakobo. Yakobo alipokutana na huyu sijui ni nani wake Laban, akaenda pale walipokutana kwenye kisima na huyu Raheli, Yakobo akampenda Raheli. Sasa akaenda kwa huyu Kwa huyu mzee Labani, kwamba mzee Labani akamwambia kwamba kwa kuwa wewe umekuja hapa, basi nitumikie kwa miaka 7, alafu baada ya miaka 7 hiyo chagua nikupe zawadi gani ya utumishi wako. Yakobo akasema kwamba mimi baada ya hiyo miaka 7 nitatumika kwa miaka 7 ili nimuoe Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona baada ya kutumika kwa miaka 7 Labani akaja kufanya tofauti, akampeleka Lea ambaye ndo alikuwa binti yake wa kwanza kwa Yakobo. Sasa Yakobo baadaye anakuja kushtuka, anasema, akamfuata Labani akamwambia, mbona umenitendea hivi? Je, hatukukubaliana kwamba nitatumika miaka 7 kwa ajili ya Raheli? Labani akamwambia Yakobo kwamba ni kweli ndivyo tulivyokubaliana, lakini na sisi tuna taratibu zetu. Taratibu zetu ni kwamba mtoto wa kwanza hawezi, mtoto wa mwisho hawezi kuondoka kabla ya mtoto wa kwanza. Kwa hiyo kwa sababu umetumika miaka 7 tumekupa Lea, basi ili umpate Raheli inabidi utumike miaka 7 mingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ambaye tumaini lake yeye, mtu ambaye ambaye ni mwepesi kuachilia tumaini, ambaye ni mwepesi kuacha njia ile ambayo ameiweka tangia mwanzo, ingekuwa rahisi yeye kusema kwamba mimi nimeshatumika miaka 7 afu nataka nitumike tena, basi bora niache tu, akaamua kuondoka. Lakini kwa sababu ya Yakobo yeye alilishikilia ile tumaini lake, alikaa katika ile wazo lake la kwanza kwamba ni hivi itakuwa hivi, akaamua kutumika miaka 7 mingine tena, yani miaka 14 kwa ajili ya kumpata Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona mwishoni akaja baada ya kumpata Raheli, kweli moyo wake ukafurahi kwamba amempata yule aliyekuwa anamtaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo inavyokuwa hata katika maisha yetu ya Ukristo. Kuna muda mwingine shetani naye yupo. Shetani yuko hapa duniani, wala sio kana kwamba hayupo au sio kana kwamba ameondoka au amekufa au alivyotupiwa kuzimu na yeye ndo basi tena. Hapana, shetani yeye yupo hapa. Kwa hiyo unaweza ukashikilia tumaini lako katika kupata jambo fulani, naye shetani si anaona. Kwa hiyo naye yupo pale kuhakikisha kwamba wewe unakata tamaa njiani. Kwa hiyo hapo njiani katikati shetani anaweza akakuletea vitu ambavyo vinakufanya wewe uone kama vile kulifikia lile jambo ni vigumu. Yaani unaanza kuona hapa haiwezekani kabisa, haiwezekani. Kwa sababu shetani naye yupo katikati. Lakini kitakachokufanya wewe kupata lile ambalo umeliwaza moyoni mwako, litakalokufanya wewe kufikia yale malengo yako, ni lile tumaini lako, jinsi utakavyolishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi utakavyolishikilia tumaini lako ndivyo utakavyoweza kufikia yale malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikawapa mfano tena mwingine kwenye Biblia kwa mtu ambaye alikuwa hana tumaini, yani yeye alikuwa alifanya mambo yake ili basi afe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 na mstari ule wa 10 na wa 12.
Wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10 na wa 12, neno la Mungu linasema, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akisema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami nitaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke anaonyesha mfano wa mtu ambaye hana tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme angekuwa anataka kuonyesha kwamba ana tumaini, angesema vingine pale. Angesema kwamba nataka tuokote hizi kuni tupike tule mimi na mwanangu, walau tupate nguvu, najua ndani ya siku 2-3 hizi mvua inaweza ikanyesha. Hayo ndo maneno ya mtu mwenye tumaini, kwamba hizi siku 2-3 kwa hichi chakula kitatutia nguvu tu, tutafika tu hizo siku 2-3, mvua ikianza kunyesha tutaendelea na mambo mengine.
Lakini yeye alikuwa kashakata tamaa, hana tumaini ndani yake. Kwa hiyo alichomwambia pale Eliya, akamwambia kwamba yani hizi kuni tunaokota hapa tupike, tule mimi na mwanangu, tukale tukafanyaje? Tufe. Manake hana tumaini tena, anajua kabisa hapa yani hakuna tena, hakuna tena hapa mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu neno la Mungu lishasema kwa miaka 3.5 kwamba hakutakuwa na mvua. Kwa hiyo yani tumaini lilikuwa halipo kwamba Mungu anaweza akatenda muujiza wowote hapa. Yeye akawa anawaza nile nikafe. Huyu mtu hana tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbeleni tunaona Eliya baada ya kula pale akamtia moyo kidogo na kumwombea pale akapata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tumeona sasa tofauti ya mtu mwenye tumaini. Tumeona kwa Yakobo jinsi alivyofanya kazi bila kuchoka kwa ajili ya kumpata Raheli. Lakini tumeona kwa huyu mwanamke ambaye yeye alikuwa hana tumaini, akasema tule tufe. Sasa kwa sisi wa Kristo, tumaini letu inabidi tuwe na tumaini ambalo litatufanya sisi wa Kristo tufanye kazi usiku na mchana, tukazane tukazane ili kufikia malengo ambayo Kristo ametuwekea mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuangalia mazingira yanayokuzunguka, bila kuangalia hali unayopitia. Maana kuna muda mwingine najua kuna hali ambayo unaweza kupitia, yani ambayo ikakukatisha tamaa kabisa, yani ukawa yani huna cha kufanya. Lakini katika hilo nalo Mungu anataka uweke tumaini lake kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha, kuna andiko hapa nimekumbuka, kitabu kile cha Mithali sura ile ya 3. Mithali sura ile ya 3 na mstari ule wa 5 na wa 6, Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatukumbusha kumtumaini Mungu kwa moyo wetu wote bila kutegemea akili zetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda mwingine akili zako zinafika mwisho pia, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ni mwanadamu, katika yale yote ambayo unapitia katika maisha yako, lazima kuna jambo ambalo litavuka uwezo, fahamu zako, akili zako zitavuka. Kwa hiyo utakuwa huna pa kwenda. Na hapo ndipo ambapo Mungu anataka umtumaini zaidi, kwa sababu yeye ni zaidi ya hiyo shida unayopitia, yeye ni zaidi ya hayo matatizo ambayo unayapitia katika maisha yako. Ndio maana inatupasa tumtumaini Mungu kwa moyo wetu wote. Pia katika kitabu kile cha Mithali hiyo hiyo 13 mstari ule wa 12, Biblia inasema, tumeshaisoma, kilichotarajiwa kikawia kuja moyo ugua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yetu inatupasa sisi kama Wakristo tujitahidi sana kumtegemea Mungu na kumtumaini yeye kwa akili zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini letu sisi lipo katika Kristo Yesu, kwamba atarudi tena kutuchukua na kutupeleka katika makao ya milele. Hilo ndo tumaini letu lipo. Tumaini letu lipo kwa Yesu Kristo. Na Yesu alipokuja hapa duniani, yeye alijenga msingi wa imani yetu, na alijenga msingi wa imani yetu, msingi wa tumaini letu, na yeye mwenyewe kupitia mitume wake 12 akauimarisha ule msingi wa tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia wale mitume, yani imani yetu ikazidi kuimarika, ule msingi ukazidi kujengeka zaidi kwa ajili ya tumaini letu ambao ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikwambie kitu. Tumaini siku zote halikai bure. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisema tu ninatumaini, mimi natumaini, afu basi ukaendelea na maisha yako, hiyo utakuwa unajidanganya mwenyewe. Tumaini inabidi ulifanyie mazoezi siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku inabidi ulifanyie mazoezi tumaini. Unasimama, yaani ile tumaini la Kristo, kwa mfano unapopitia majaribu, ule ndo muda wewe kufanyia mazoezi tumaini. Omba. Nikupe namna ya kufanyia mazoezi. Kitu cha kwanza kinachokusaidia na kukuwezesha wewe katika kufanya mazoezi, kulifanyia mazoezi tumaini lako katika Kristo Yesu ni kwa kuomba mara kwa mara. Hilo ni jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maisha yetu ya Ukristo tunapitia, kama nilivyosema mara kwanza, mambo majaribu. Nilisema kwamba shetani yupo. Shetani yupo siku zote, hawezi akakuacha wewe ufikie yale malengo ambayo yako mbele, ambayo Mungu anatamani uyafikie. Shetani naye yupo hapo katikati. Yaani atarusha chochote anachoweza kurusha, atafanya lolote analoweza kufanya katika uwezo wake kuhakikisha kwamba wewe hufiki pale. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hapa tunapokutana na vitu kama hivi, unafanya nini wewe kama Mkristo? Shetani ndo kaamua na yeye kupambana na wewe, ndo kaamua hivyo kwamba mimi hapa nahakikisha labda Pendo hafiki hapa, au nahakikisha labda Leonard hatofika hapa. Yaani juu chini, piga au agaragaza, Leonard hafiki. Unafanyaje wewe kama Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu kimoja, kitu kinachomfanya shetani naye akazane sana. Shetani ni mtu ambaye anatambua kwamba mbele yako kuna jambo moja zuri sana. Niliona mfano mmoja, ni picha inamuonyesha mtu anachimba dhahabu, anachimba dhahabu. Sasa ameona amechimba parefu, hajazifikia. Akakata tamaa, akageuka, akaondoka. Sasa kwenye ile picha wakaonyesha kwamba angechimba, ama tuseme angetumia nguvu kama dakika 10 zijazo, dhahabu angezipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani yeye hakatagi tamaa hata siku moja. Unaweza ukakazana, ndio maana unaweza kukuta mtu alikuwa na juhudi, alikuwa na juhudi, yaani kiasi kwamba unaona kabisa huyu mtu, hata wewe unayemwangalia unasema huyu mtu akiendelea hivi mbeleni baraka zake zinakuja, yaani naziona kabisa baraka zake. Lakini unakuta baadaye ghafla unashangaa tu huyo kageuka nyuma, yaani ile anaacha ile speed aliyoanza nayo mwanzo, anaanza kurudi nyuma. Sasa mara nyingi ni kwa sababu shetani naye hakati tamaa. Shetani hakati tamaa hata siku moja. Hata kama kesho ndo baraka zako zipo, usiku huo atapambana usizifikie hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mtu anakaribia kuitwa labda kesho ndo graduation yake, au kesho inabidi ahitimu afanikishe kitu fulani, usiku wa leo kaumwa, kalazwa, akapelekwa hospitali, na kesho hajafanikisha hilo jambo lake. Kwa sababu shetani yupo macho, yaani yeye hakati tamaa, hata kama ni dakika 2 tu au sekunde ngapi ufikie lengo lake, yeye bado atakuwepo pale kupambana usifikie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini sisi kama Wakristo tunakuwa wepesi kukata tamaa, na kati sisi Mungu wetu tena ni mkuu zaidi kuliko hata huyo shetani? Na imani yetu ni imani ambayo imethibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikiuliza humu ndani, nani ambaye hajatendewa mambo makubwa na Mungu? Hakuna mtu ambaye atasema hajatendewa mambo, kwa sababu hata uhai ulionao hapo sasa hivi ni Mungu tu amekutendea. Lakini sisi Wakristo tunakuwa wasahaurifu kwa yale ambayo Mungu ametutendea, alafu tunaanza kuangalia sana kwamba mbona kile hajatenda, mbona kile hajatenda. Sasa ukianza kufuatilia mbona kile hajatenda, mbona hichi niliombaga siku ile hivi mpaka leo sijapata, na kile ulichoomba ukapata, je, mbona umekisahau? Sasa hivyo ndio uwaga inatupelekea sisi hapa kukata tamaa mapema, kusahau yale ambayo Mungu amekwisha kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Wakristo hatupaswi kusahau yale Mungu ambayo amekwisha kutenda katika maisha yetu. Inatupaswa tuwe watu ambao tunakumbuka sana, tumzidi shetani, kwa sababu tumepewa nguvu, hekima, maarifa ya kumzidi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba yeye amekwisha kuushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu nyingine anasema huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yetu sisi inatupaswa itupeleke, isiwe tu imani ya maneno, bali inatupaswa itupeleke mbali, itupeleke nje, yani itupeleke mbali kupita fahamu na za kibinadamu na za shetani, yani kiasi kwamba shetani ajione yeye mjinga kwa yale anayotuletea hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naye anapima. Unajua majaribu yapo siku zote, na shetani waga anayaleta, na mengine Mungu anayaachilia yeye mwenyewe ya kupata.
Sasa ni wewe kusimama thabiti katika ile imani yako au katika ile tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 41, Biblia inasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuomba tunaimarishwa. Katika kuomba tunapewa nguvu ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi watu hatutambui maombi, yani nguvu iliyopo katika maombi hatutambui. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaanza kuona ni kutesana na ni mambo ambayo yani utaanza kusema kwani Mungu asikii? Alisema anatusikia, nikisema tu hata hivi tu sikashasikia. Lakini kuna muda mwingine inatupasa tufike mbali zaidi. Biblia inasema kwamba mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na nini? Kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine Yesu akawaambia kwamba hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Sasa kuomba kwetu sisi wa Kristo imekuwa kama ni vita, imekuwa kama ni jambo fulani ambalo watu wanaona kama vile mateso kuomba. Lakini hatufahamu nguvu iliyoko nyuma ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nikiuliza, labda niulize wangapi ambao katika kuomba waliona kuna upenyo katika maisha yao? Labda mnyoshe mkono. Yaani ambao uliona kabisa nimeomba hapa, yani kabisa Mungu katengeneza njia hii naiona hapa hivi. Nyosha mkono kama umeshakutana na vitu kama hivi. Maana wengine hawajaona upenyo. Waliomba wakaona hapana, Mungu hajatenda. Okay, sawa. Kila mtu na experience yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale ambao kweli uliomba ukaona kwamba Mungu ametenda, kwa nini usiendelee ukakaza mwendo katika kuomba tena? Kwa sababu umeshaona kwamba kuna matunda katika kuomba. Lakini umeomba umepata, sasa ndo una relax kwamba yani mimi nikisemaga tu kwa jina la Yesu yani kitu hicho. Kumbe muda mwingine unajua pia na kwenye kuomba kuna vitu vingine na inakupaswa uombe sana. Sio kana kwamba Mungu asikii, isipokuwa katika kuomba kwako sana yani imani yako itaongezeka. Kuna vitu vingine Mungu haviachilia hapo hapo. Sio kwamba hakusikii. Unavyosema tu kwamba Mungu naomba labda kitu hichi, Mungu unaweza kukuta ana uwezo kabisa kukiachilia hapo hapo kikaja kwako. Lakini kuna mawili. Anataka aimarishe imani yako ufike mbali kupitia imani yako. Labda anataka unavyoendelea kuomba zaidi na zaidi, ile imani yako inazidi kujengeka ndani yako. Imani inazidi kujengeka, imani inazidi kujengeka. Siku ambayo hicho kitu kitakuja kutokea, akilini kwako utasema kweli Mungu anasikia. Pamoja na kwamba jambo hili lilikuwa gumu kutokea, lakini nimeomba limefanikiwa. Kwa hiyo kwako wewe itakutia moyo, itakutia nguvu uendelee mbele zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuomba tunatiwa nguvu na kuimarishwa, na imani yetu inafika katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu mara nyingi unapoyaruhusu au tunaporuhusu kushindwa katika majaribu, hapo ndipo ambapo na dhambi nayo inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale ambapo unaruhusu kushindwa kwenye majaribu. Tumesema kwamba katika kuomba tunaimarishwa ili kushinda majaribu. Lakini sasa umeshindwa kuomba, maana yake umeruhusu majaribu ya kushinde kwa sababu hukuomba. Na ukisharuhusu majaribu ya kushinda, ndio pale unajikuta umeangukia katika dhambi. Tumesema tumaini letu lipo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unapoangukia katika dhambi, ile dhambi inakutenga wewe na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishatengwa wewe na Kristo Yesu, tumaini lako hapo linapotea. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale unaporuhusu dhambi ikuchukue, ikushinde kwa sababu ya uvivu hawakuto kuomba, pale ndipo ambapo na shetani anaingiza pale, kwa sababu jaribu limekushinda pale pale, anaweka na anakufanya unatenda na dhambi. Nikwambia shetani yuko very active sana, yani anafanya kazi zake kwa umakini sana. Yaani pale kitendo cha yeye kuona kwamba umeanza kuzubaa ama kulegea katika kuomba, anaona kabisa hili jaribu linakushinda hili, na yeye anachomekeza na kitu chochote ambacho kitakufanya wewe uangukie katika dhambi kwa namna yoyote ile. Utajikuta tu mwisho wa siku jaribu limekushinda na umeangukia kwenye dhambi huko.
Sasa ile dhambi inapoingia kwa mwanadamu inamtenga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inakutenga wewe na Yesu. Na tumaini letu tumesema liko katika Kristo Yesu. Sasa pale inapokutenga dhambi ile inapokutenga na Yesu, na tumaini kwako linakuwa halipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anapoanguka kwenye dhambi, yani kumrejesha kwamba kwenye tumaini lile, mara nyingi inakuwa vigumu sana, kwa sababu sasa tumaini limeondoka lile. Hana tena hilo tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Chukulie mfano mtu akaanguka kwenye dhambi, akapata ukimwi huko. Yaani manake alivyoanguka kwenye ile dhambi, kwanza tumaini likaondoka, alafu na ile hali shetani anamwekea na hali nyingine ya kutisha zaidi kwamba una ukimwi wewe tena. Kwa hiyo anaanza kuona yaani tena uje kumrejesha kwamba Mungu Yesu anaweza kukuponya, Yesu anakupenda. Ipo tumaini katika Kristo. Kuna sehemu tutafika mbinguni. Sijui ukaanza kumleta, yani hakuelewi, yani anaona yani kama unamchanganya vile yani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ya shetani. Yaani shetani yeye anahakikisha, afu waga pale anapopata upenyo, yani anakandamiza kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba hurudi. Yaani piga huwa gagaza hurudi. Na ikitokea umerudi, kamshukuru sana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani naye ni mjanja, nimesema anajua, anafahamu anachokifanya. Hafanyi vitu kichwa kichwa, anapangilia mipango yake vizuri. Tena yani ni strategist mzuri sana. Yaani katika kuweka mipango yake anajua kabisa anakutega wapi, anajua tu kabisa huyu tumejifunza pia hapa. Unajua katika kuomba kuna vitu vingi vinatishwa. Tulijifunza siku moja hapa kwenye ibada ya Kiingereza, alihubiri mchungaji akasema kwamba kuna milango mitano ya fahamu. Sasa huwaga inakujaga hivi, na hii ni Jumapili iliyopita. Akasema kwamba inakuwaga hivi, shetani yeye lengo lake ni kukupata kwenye ufahamu. Sasa milango mitano ya fahamu. Akishakamata fahamu zako shetani, pale ana uwezo yaani yeye ana uwezo wa kukupelekesha ufanye jambo lolote. Sasa ni hivi, atatumia macho, wewe kuona kwako, atakupeleka kwenye kitu ambacho anajua ukishakiona huchomoki. Atakupeleka kwenye kitu ambacho yani ukishasikia harufu ya dagaa, yani hata kama zimefichwa sehemu utakiwi kwenda kuchukua, yani wewe ni unaenda unaiba. Ukisikia sijui ukishasikia tu mtu anasema jamani huku kuna movie hii, upo. Sijui kuna kitu hichi upo. Sasa shetani ndo anatumia hivyo vitu. Sasa imagine sasa ukawa mtu wa kuomba. Unajua mtu ukiwa unaomba kuna vitu vingi vinatishwa. Nimesema hapa mwanzo. Katika kuomba unaruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi. Huo muda unapokuwa unaomba sio rahisi wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu kashachukua nafasi. Sio rahisi wewe kuanza kuangalia kuangalia sijui tamthilia, sijui michezo gani, au kuanza kuangalia kitu ambacho kinaweza kikakuvuta wewe na kukutoa kwenye, unless unaomba, labda kama hauombi katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika kuomba kuna mambo mengi ambayo Mungu anakusaidia sana. Tena katika kufunga na kuomba. Unajua kuomba, naweza kusema kuomba mtu anaweza akajitia moyo kwamba ni kuomba tu kasema. So katika kufunga na kuomba mwili unatiishwa, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unavotiishwa vile, manake hayo macho, hiyo pua, sijui hiyo mdomo, mdomo wako hautaongea kitu kibaya. Macho yako hayatakimbilia kuangalia vitu viovu. Sijui hutakimbilia, yani wewe hata lipite pilau hapa la mama nani kule, yani wewe uko kwenye kufunga na kuomba, yani hutowaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeutisha mwili, unajua kabisa hapa mwili wangu uko tayari kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unafanya roho iwe na nguvu na mwili uzidi kuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema pia, nilifundisha kwamba siku zote kwa mwanadamu yoyote kuna vitu viwili ndani yake. Kuna mtu yule wa ndani na kuna yule mtu wa nje, sijui yule unamuona huyu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtu wa ndani anaongozwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile unavyozidi kuutiisha mwili wako kwa maombi, unavyozidi kuomba, unavyozidi kukaza mwendo katika kuomba, yule mtu wa ndani anaimarishwa. Kwa hiyo mwisho wa siku matendo yako ya nje yanakuwa ni matokeo ya yule mtu wa ndani. Anakuongoza, nenda kwenye ibada, unaenda. Anakuongoza sasa hivi nenda kafunge. Bwana Yesu asifiwe.
Omba kwa ajili ya jambo fulani, unaomba jambo fulani kweli linavyokuja linakutana tayari umeshatanguliza maombi mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa jinsi ambavyo maombi yanakuwa na nguvu. Lakini pale ambapo maombi unakwepa wewe ni kula kila wakati, maanake huyu mtu wa nje anazidi kutiwa nguvu, anapata nguvu, anapata nguvu. Siku nyingine yani ukisema, yani kwanza hutamsikia hata roho. Mtu wa nje akishaanza kupata nguvu, mtu wa ndani yule akapotea, yani humsikia hata roho akisema. Unajua muda mwingine roho ananena kwa habari ya mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukuta wewe unataka kusafiri, hilo basi inaenda kupata ajali. Roho anajaribu kukukumbusha, bwana usipande hilo, kata tiketi ya kesho kutwa, sio kesho. Lakini kwa sababu umempa mtu wa nje nguvu, haujamtiisha yule mtu wa nje, haujafanya jitihada katika kumtia nguvu yule mtu wa ndani ambaye ana mazungumzo na roho. Yaani sasa inakuwa sio rahisi kwa wewe kusikia yale ambayo roho anataka kukuonya. Kuna roho anatuonya kwa habari ya mambo yajayo. Sasa kwa sababu unampa nguvu yule mtu wa nje, yaani wewe kazi yako ni kula kila siku, kwenda kwenye masinema, kwenda kwenye madansi huko kila siku, Bambalaga sijui pale wanapaita, sijui wapi. Mwisho wa siku sio rahisi kwa wewe hapo kufanyaje? Kumsikia roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku roho anaamua kunyamaza. Nimemuonya kwamba akipanda kesho gari atapata ajali, atakufa. Lakini kwa sababu hakunisikia, hakutaka kumpa nafasi mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kujikita au kujiweka ndani, kuzama katika maombi wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ambalo litakusaidia wewe, nimesema hapa kufanyia mazoezi tumaini lako ni kupitia neno la Kristo. Kwanza hapo kwenye maombi, unavyoomba vile, unavyotiwa nguvu, Mungu anavyokutia nguvu ya wewe kushinda majaribu kupitia maombi yale, tumaini lako katika Mungu linazidi kuwa na nguvu zaidi, linazidi kuwa na, yani linakuwa attached na Mungu, yani linakuwa linashikamana sana na Mungu, kwa sababu Mungu amekuwezesha, umevuka kwenye majaribu fulani kupitia maombi. Kesho amekuokoa kwenye jambo hili, kesho kutwa akakutoa hapa. Siku nyingine amekwambia uombe kwa ajili ya jambo fulani, kweli ukaomba jambo hilo likawa vizuri. Siku nyingine Mungu amekuongoza kwenye hili, lile tumaini lako kwa Mungu linazidi kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku zote mwanadamu sijui kaumbiwa hivyo, yaani yeye ili aamini kitu lazima aone matokeo kwanza. Kwa hiyo yeye anajaribisha leo, akiona nimejaribisha kweli imetiki, anajua hapa ndo penyewe. Sasa mara nyingi, na ndio maana Mungu naye sio kana kwamba ukimuomba lazima yaani ndio maana nasemaga kwamba lazima Mungu akupe majibu. Omba, yani hata kama ukiomba miaka 20, jibu lazima lije ili kuthibitisha neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Katika yeye kukupa jibu ndipo pale ambapo wewe tumaini lako linaimarishwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ambapo utajua kwamba kweli huyu Mungu ninayemtumikia, huyu Mungu ninayemuomba kweli yupo na anasikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kudumu katika neno, hilo jambo la pili. Biblia inasema neno la Mungu huwa linaleta mabadiliko kwa yule mtu ambaye analisoma neno akiwa anatumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na tumaini katika Kristo Yesu, pale unapolisoma lile neno, neno linakuunganisha wewe moja kwa moja na Yesu. Yaani unakuwa unaunganishwa kabisa moja kwa moja. Tofauti na yule mtu ambaye hana tumaini, akafika tu pale akatoka tu huko, hem nione Biblia yenu, akafungua akaanza kusoma, hataelewa kitu wala hatajengwa lolote chochote. Yaani ataona kama ni story fulani tu hivi. Lakini pale unapoweka tumaini lako katika Kristo Yesu, unapolisoma neno linakupa wewe tumaini. Alafu tumaini la Mungu sasa katika neno lake lipo pia hata katika ahadi zake. Unajua hakuna sehemu nyingine ambapo utakutana na ahadi za Mungu zaidi ya kwenye Biblia, kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye neno lake ndipo kuna ahadi zote. Utapitia jambo fulani gumu, utahisi kukata tamaa. Utapitia katika Biblia, utakutana na neno linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hapo unatiwa moyo kwamba kumbe huyu Mungu nikimuita ananisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ipo katika nini? Kusoma neno la Mungu.
Lakini shida iliyopo kwa sisi hapa, kusoma neno la Mungu inakuwa kama vile ni mtihani. Ni kweli kabisa. Mimi niseme ukweli, katika jambo ambalo limenisumbua sana ni kusoma. Kuna muda nakaa nasoma kabisa, nachukua Biblia hivi, naanza kusoma. Kwa mfano, sio hata siku nyingi jana, usiku nimetoka nimekula nikasema nipitie hapa nisome some neno, alafu kabla ya kulala nilale. Kafungua, kwa nasoma Mathayo sijui sura ya ngapi, nikasema nisome sura mbili nizimalize. Kaanza kusoma sura ya kwanza. Sasa kadri ninavyozidi kusoma sura ile ya kwanza namaliza, nikaanza kujikuta kuna nilikuwa nimetoka jioni yake kwenda kusoma. Nilikuwa nasoma, waga tunasomaga pale CB pale. Naenda kusomea pale. Sasa nimetoka kusoma, kwa hiyo ninavyosoma hivi ndio maana nasema shetani yani yeye ni mjinga sana shetani. Kwa hiyo naanza kusoma hivi, baadaye yale maneno baada ya kusoma neno la Mungu naanza kuwaza, najikuta kichwani kwangu baada ya kusema Yesu akaenda na akakimbilia sijui Misri, naanza kusema hivi ile somo la cost account. Sasa mpaka nikaanza kujishtukia mwenyewe, nikaanza kusema hii ni nini? Baadaye nikafanya hivi, nikainuka nikakaa vizuri kitandani, nikasema ngoja nianze kusoma serious. Nikaanza kurudia ule mstari kuanzia mwanzoni. Na urudia hivi, baadaye najikuta kama naanza kufanya fanya hivi, nasinzia sinzia hivi, baadaye nikasema Baadaye nikasimama nikajitahidi mpaka nikamaliza ule mstari, ile sura. Lakini kiukweli sidhani kama nilisoma vizuri. Sababu nilivyozisoma yani hata nilipata tabu sana mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini hapa fundisho? Ni kwamba shetani naye anaangalia, anaona unavyopanga kusoma neno la Mungu, anaona kwamba huyu mtu kweli anataka kusoma neno la Mungu. Na katika neno la Mungu kuna kutiwa moyo uendelee mbele. Sasa hawezi kukuacha hata siku moja ukasoma. Na ndio maana kusoma neno la Mungu ni mtihani kwa watu wengi sana. Lakini ukishinda hilo eneo, neno likijaa ndani yako, yani hakuna ambalo shetani atakuletea usiwe na jibu lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwa Yesu Kristo alivyopelekwa kujaribiwa zile siku 40. Yaani yeye shetani alete ipi, alete kile, alete kipi. Yaani kulikuwa kuna jibu, la hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika neno kuna majibu yako, katika neno kuna ahadi ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yako, ambazo zitakutia moyo, zitakutia nguvu katika maisha yako ya Ukristo. Utaendelea mbele, yani utaendelea kwa ushindi mno. Kwa sababu ya nini? Lile neno linakukumbusha kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu kile cha Zaburi 119 mstari wa 105, ambaye anaujua anaweza akausema kwa kichwa. Amina. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Yaani unajua kuna wakati unapitia, kuna muda unaweza ukapita katika maisha yako, yaani kunakuwa kuna kama giza hivi, yaani huelewi niende wapi sasa hivi. Yaani unaishiwa option, yaani kwamba nifanye nini sasa hivi. Huna pa kwenda, huoni mwangaza sehemu yoyote. Yaani huoni, unajiona kabisa hapa mimi basi ndio mwisho, sina pa kuendelea mbele. Lakini neno la Mungu linakuwa yani ni kama sauti fulani au kama kitu fulani ambacho kinajitokeza bila wewe kutegemea kabisa. Kuna muda unaweza ukakaa. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani kwenye masomo yangu huku nilipitia wakati fulani mgumu, yani nilikuwa nimepata machangamoto huko kwenye masomo. Sasa nikakaa nikawa nimekata tamaa kabisa, nikasema hivi Mungu, sasa kama ni hivi inakuwaje? Nakumbuka baada ya kusema vile, nikamtaarifu mtu mmoja, nikamwambia kuhusu hiyo changamoto nilikuwa napitia. Alinipa neno hilo, alafu yani lile neno nilivyolikumbuka tu hivi, yani niseme ukweli kutoka ndani ya moyo wangu, yani mwanga, yani nilisikia ni kabisa, alafu yani pale pale nikaachana na kuwaza, nikasema hivi muda wote hivi nilikuwa napoteza muda nawaza kuhusu hii na nia, na kati nikaendelea na mambo yangu vizuri. Kwa hiyo kila wakati, kila nikikaa nikikumbuka ile shida niliyokuwa napitia, nikilikumbuka ile neno aliloniambia yule mtu, nasema kumbe naweza nikaendelea, naendelea mbele, naendelea mbele. Mwisho wa siku kweli Mungu akanivusha kwenye ile eneo. Yaani kabisa Mungu aliona kabisa akanivusha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna muda neno linakuwa kama mwangaza, yani katika muda ambao huelewi ufanye nini, yani katika mawazo yako kumeingia giza, yani huna cha kufikiri, huna, yani uwezo ukafikiria niende wapi. Yaani pale ukikaa ukitulia hivi, Neno la Mungu waga linakuja kabisa, tena linakuja kwa wakati wake pale pale unapolihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika kusoma hivi unaweza usione matokeo. Yaani unaona kwa unasoma neno, unalisoma kila siku, mnasema neno, unasoma, lakini usione matokeo. Pale ambapo umeingia na uhitaji, hilo neno ndo waga inatokea. Yaani kama vile kuna mtu anasemaga ngoja tumsikilize huyo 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 amekwama hapo pa. Alafu mtu anasema haya sasa chukua hiyo hapo. Si uko unaenda speed na wewe, haya kumbuka kuna neno fulani inasema hivi. Yaani ile neno unakuta inakutia nguvu, unasema unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yetu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Na muda mwingine shetani anajaribu tu, anakuletea tu kitu tu, yani kitu ambacho anajua kabisa hichi asipokuwa makini unamtoa knockout kabisa hapa hapa. Lakini neno lile unakuta kabisa kweli ulikuwa unaenda, yani ulikuwa unaenda kuangukia pabaya, lakini lile neno linakuja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine Biblia inasema hulituma neno likaokoa kutoka katika maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu waga analituma neno lake wakati sahihi, pale pale ambapo unalihitaji, linakuja linakupa tumaini jipya, unajikuta umetiwa nguvu ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho ambalo ningependa kuliongelea, hii ni jambo ambalo ni jambo moja zuri sana. Alafu kama mtu ukifuatilia vizuri, utajikuta katika maisha yako unaenda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Jikumbushe kwa kuhesabu baraka ambazo Mungu amekutendea katika maisha yako. Jikumbushe kwa kuhesabu baraka alizokutendea Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema zipe majina baraka alizokukirimia Mungu, zipe na majina kabisa. Baraka hii itakuwa hivi, hii nitaita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema ziandike kwenye kumbukumbu zako kwamba Mungu leo amenitendea hili, sitakuja kusahau. Unaandika sehemu, Mungu jinsi alivyonitendea hili. Unajua kuna muda mwingine Mungu anatokoa kwenye vitu ambavyo yani ni vya, yani ambavyo hukutegemea, afu vingeweza kukumaliza hata maisha yako, lakini Mungu anakuokoa tu bila wewe mwenyewe kuelewa. Sasa hivyo vitu unaviandika pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivyo vitu ni vya muhimu sana katika kukutia moyo na katika kukuongezea nguvu katika tumaini lako katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha Zaburi, some Zaburi hapa. Zaburi 118 mstari ule wa 5 na wa 10. Biblia inasema hivi: katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ili andiko kama mtu anakumbuka, kuna limeshawahi kusomwa hapa tena na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale unapokuwa na shida, nimesema kwamba unapomuita Mungu katika shida zako, Mungu huaga anaitika kabisa na yupo kwa ajili ya kutenda. Sasa pale anapotenda, pale ambapo ulikuwa huwezi kabisa, umemwita baba nani kashindwa, ukamwita rafiki yako mpendwa kashindwa, ukaenda kwa baba yako akashindwa, kwa mama akashindwa, kwa ndugu wanaokuzunguka wakashindwa, alafu pale Mungu akaja akakutoa. Yaani pale ndo wakati ambapo inabidi uandike katika kumbukumbu zako, kwa sababu itafika siku litakuja jaribu zito kushinda hilo, alafu utakuwa huko katika mwisho, yani kukata tamaa, sasa unaacha kabisa. Yani pale ndipo ambapo ukifungua katika kumbukumbu zako utaanza kuona hivi Mungu siku zile alinitoaga kwenye hili. Aha. Mungu baadaye akanivusha akanipeleka sehemu fulani. Nakumbuka wana wa Israeli. Wana wa Israeli walitendewa mambo makubwa sana, lakini wana wa Israeli walikuwa sio wepesi, sio hawa, yani sio wanasahau, sio walikuwa na shida gani, lakini nahisi naye ilikuwa tu ni njia ya Mungu kuonyesha ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe piga hesabu, wana wa Israeli wametolewa Misri tena kwa mapigo ya ajabu kule watu wamepigwa. Alafu wakatoka. Wakaona kwa macho yao, wakashuhudia kabisa kwa macho yao kwamba wazaliwa wa kwanza wa Misri wameuawa wote, watoto wao wako vizuri wakiwa salama. Haya, wakashuhudia mvua ya mawe, mara wakashuhudia nzige, sijui giza limeingia, sijui mara nini. Alafu bado mkatolewa, wakapita, wamefika sehemu wanaona jeshi la Farao, wanaanza kusema yani wewe bora ungeturudisha tu.
Bora ungetupeleka huko tukafie huko kuliko kutuleta hapa sijui. Ona sasa wana wa Misri yao hapo wanakuja. Yaani walikuwa wanasahau. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndo shida iliyokuwa inawakostisha sana. Ndio maana kuna sehemu nyingine Mungu aliwaadhibu kwa sababu ya kusahau yale ambayo Mungu amewatendea kokote nyuma, wakaanza kulalamika. Sisi hapa katika maisha yetu kuna wakati Mungu anatutendea kweli mambo makubwa ya ajabu, lakini tunasahau, afu tunaanza kumnungunikia Mungu kwamba Mungu, mimi nakuomba kila siku, ona tunafundishwa kwamba wewe unatenda, unafundishwa kwamba tukiita unaitika. Ona sasa mbona sasa hivi na shida hii na hii na hii na hakuna ulichofanya. Katika kulalamika kwetu pale tunakuwa tunamkosea Mungu sana. Ni huruma tu na rehema za Mungu ndio maana hatujachapwa. Sababu wana wa Israeli walihurumiwa, afu ikafika wakati Mungu akasema bila kuwachapa hawatakuja kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana na sisi hapa tusipokuwa makini kwa kutokukumbuka yale ambayo Mungu ametutendea na kumkubali Mungu kwa ukuu wake na kumtegemea Mungu katika yale, kuna kipindi itabidi tuchapwe ili tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walivushwa. Haya, bahari ya Shamu eti imepasuka katikati kabisa hivi. Ana hata washtuki kabisa akilini kwao kabisa. Ana washtuki kabisa. Wanapita sehemu kavu, bahari inagawanyika, mnapita sehemu kavu kavu, na kati kulikuwa kuna maji. Alafu mtu anafanya, alafu watu wanaangamia, maji yanarudi, wanakufa kwenye maji. Nyinyi mnapita mkiwa salama. Alafu mnafika mbele eti kisa hamjala sijui mmepewa mana chakula dhaifu, mnasema ni dhaifu, mnaanza kulalamika, bora mngetupeleka, mngetuacha Misri tulivyokuwa tunaketi kwenye masufuria ya nyama. Kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na katika hayo masufuria ya nyama mlikuwa mnapigwa na mnauliwa huko. Lakini huku Mungu kawatoa tena, mkaanza kulalamika kwamba kuna chakula sijui hamna. Mungu amewapa chakula tena kutoka mbinguni. Eti mna jioni jioni ile kwale wanajileta wenyewe yao hapa, hata wakimbii, mnawakamata mnakula kwale. Alafu nasikia sasa hivi, sijui ni kweli, nimesikia kwale ni nyama moja bei sana. Alafu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mnaletewa nyama nzuri kabisa ya kwale hapo, anakuja hata akimbii mnakula. Alafu baadaye mnaanza kulalamika tena. Ndio maana Mungu akaamua kuwachapa. Bwana Yesu asifiwe. Katuma nyoka za moto pale. Watu wanakufa, wanakufa, ndo kumkumbuka Mungu tu, Musa tuombee msamaha ise. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi wanadamu tumekuwa wasaurifu mno katika yale Mungu ambayo anatutendea. Alafu hatujui kwamba katika hayo Mungu anayotutendea ndipo tumaini letu linapozidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Unapokumbuka kwamba Mungu alinivusha kwenye hili, kwa nini usimtumainie huyo Mungu aliyekuvusha hapa? Ukikumbuka alipokutoa huko chini jalalani ambapo kulikuwa hakufai, sehemu ambapo ulikuwa hamna msaada wowote, amekuleta sehemu ambayo ukiita na kuokoa, alafu bado unamsahau huyu Mungu kweli ambaye amekutendea mambo makubwa. Lazima tumaini lako litakuwa kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha okay, tuachane na hili andiko kwanza. Kuna sehemu, kuna wimbo mmoja kwenye ibada ya Kiingereza wanaofahamu. Biblia, kuna sehemu kipande kinasema kwamba count your many blessings, every doubt will fly. Yaani unavyohesabu zile baraka zako, kuna vile vitu ambavyo vinakuletea mashaka kwenye maisha yako kwamba hivi kweli na hapa Mungu atatenda? Alafu hivi na hapa kweli ataweza? Sasa vile unavyozidi kuzihesabu zile baraka, alinitendea hichi, akanivusha hapa. Tena nakumbuka hadi nililia, akanitoa na hapa, na hapa, na hapa. Unajikuta hata yale mashaka madogo madogo yaliokuwa yanajijenga kwamba hapa ninaweza nishindwe kupita, yanaondoka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua kwamba hivi Mungu kama alinitoa huku, hichi ni kitu gani kwake? Bwana Yesu asifiwe. Alafu kama tumekuwa kama mmefuatilia vile vijaribu ambavyo vidogo vidogo ndo waga vinatutoaga kwa Mungu. Yale makubwa tunamlilia Mungu yeye mpaka anatenda, yani mpaka anatenda kabisa, unaona kabisa hapa Mungu kweli katenda. Alafu vile vidogo ndo unakuta unaanza kusema hivi kweli na hapa. Mwisho wa siku unajikuta unasema, mimi ngoja tu niache. Lakini kumbe alafu katika makubwa, ndio maana nasema ukiandika ni rahisi sana kutiwa moyo. Kwa sababu wewe kile kubwa lote ile Mungu kanitoa, hichi ni nini kwani? Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho, usipuuze kukutana kwenye ibada. Hizi ibada za kila siku zinatujenga sana, zinajenga sana tumaini letu kwa Mungu.
Yaani zinajenga sana. Kwa mfano leo mtu ambaye hajafika hapa, ukimwambia hizi habari atakuelewa nini? Amepata nini hapa? Yaani kakosa vitu vingi vya muhimu na vya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Matendo sura ile ya pili, Matendo sura ile ya pili mstari ule wa 42 na 47, Biblia inasema hivi: wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu ajabu nyingi, na ishara zikafanywa na mitume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kukutana tunajengwa imani yetu, tunajengwa tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ibada hizi sio za kupuuza kabisa, yani sio za kupuuza kabisa. Kuna watu wameimarika kupitia hizi hizi ibada za kukutana kila siku. Alafu katika kukutana katika ibada kuna kuepusha wewe na mambo mengi ambayo shetani anaweza kuwatuma huko. Sababu unaweza kukuta mtu yuko kule kakutana sijui na rafiki yake akamwambia hebu twende sehemu fulani hivi. Amefika kakaenda bar, mwisho wa siku wenzake wanakunywa wote, kakaa pale anaogopa ogopa, baadaye anasema ngoja na mimi nionje, tayari kashamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndo Mungu anatuepusha na hivi vitu vidogo vidogo. Mara wewe sijui umeitwa na mwenzako, twende sehemu fulani, mmepanda bodaboda, mmepata ajali huko, ungekuwepo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu ulikuwa umelala nyumbani, umelala huna cha kufanya, umelala tu au unaangalia nanilia tamthilia fulani, rafiki yako akakupigia simu, umeondoka, ajali. Yaani vitu vidogo vidogo tu vya kipuuzi tu, kwa sababu tu ulishindwa tu kwenda kwenye ibada kumsikiliza Mungu, umeamua kwenda huko, umepatwa na mashida hayo. Utamsingizia nani hapo? Utasema Mungu ameamua tu kumtoa, Bwana ametoa. Hakuna cha Bwana hapo. Simsingizie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ujinga wetu sisi wenyewe tunajikuta tunaingia katika shida ambazo hazikupaswa kutokea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yetu tujitahidi, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe katika kuifanya tumaini lako lizidi kukua. Viko vitu vingi. Mimi nimetaja vitu vingapi? Vitatu sijui. Lakini vitu viko vingi mno ambavyo vinaweza vikakupeleka mbali katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini katika kuyatekeleza mambo haya ili tuweze kufika mbali katika maisha yetu. Mungu awabariki. Tusimame.